KUUMBA JAMBO JIPYA. Kunyala khwalonga khuria likhuwa liyakha mudala muno, ili khwakhayanga khufunyano kwa sababu yesidinyu silala, khwichengano kwa sababu ya makhuwa kandi. Byasi ndakha inyanga yindi nobere obira khungira khuno, nomala nokatira mudala muno, wichemo kwa sababu ye likhuwa lindi, wichemo kwa sababu wenyakho machi kong'wa pengine bulwo bubere bukhudire nobira khungira ino. Hapana mbo wichangano kwa sababu malamo kalangirwe munyumba muno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana khwichangano kwa sababu malamo kalangirwe mudala muno. Msomaji wangu, utaingia katika maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya 65 anzia 17. Nitatumia tu vitabu viwili kisha nikae chini. Isaya 65 anzia 17. Nataka kuongea kuhusu habari ya kuumba jambo jipya. Tunataka kuumba jambo jipya katika boma hili. Ehe.
Kitabu ni ya Isaia kubwa 65 ndogo 17 inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Maandiko inasema ya kwamba tazama Mungu anaumba nchi mpya na mbingu mpya. Kuri nende makhuwa mayakha akenya kekhwanie mudala muno. Bwana asifiwe.
Amen.
Esho niyo sikere Nyasaye nakhurera mudala muno lero ili wiche okhwanie sindu siyakha mudala muno. Kwenda libere silicha bilayi, lakini khukhwicha khwao amakhuwa malayi kechololokhana mudala muno. Bwana asifiwe. Haro isauti ya Nyasaye rero ibolanga mbu Nyasaye yenya khulonga sindu siyakha mudala muno. Endelea.
Tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Hey. Ndio. Bwana asifiwe. Ei Biblia ndani ibola mbu amakhuwa mahare khandi sikane ichulisakho mudala muno, wala khandi sikane ingirakho mumwoyo kwao mudala muno. Bwana asifiwe. Haro nibili mbu wecherenge mudala muno kwa sababu yokhola malamo fulani, sikha syakhola harano wiche mudala muno kwa sababu yolomaloma makhuwa kandi. Khuli nende makhuwa kali akenya kachake khwefuta mubwongo bwefu kwa sababu khwichirano, kwa sababu yochenja lidala lino. Bwana asifiwe. Tumekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha hili boma. Hatuwezi kuwa tunarudi tu hapa kwa sababu ya jambo moja. Tunataka tujenge jambo jipya katika boma hili. Mungu anasema ya kwamba atajenga jambo jipya katika boma hili, ataumba kitu mpya katika boma hili. Na siku hii ya leo, wewe uliyekuja hapa, wewe ndiye utakayebadilisha boma hili. Hili boma pia linataka liwe na amani. Hili boma pia linataka liwe na furaha. Na wewe uliyekuja hapa, wewe ndio furaha ya boma hili kwa siku hii ya leo. Sasa naamini ya kuwa tangu ulipotoka kule nyumbani ukija hapa mpaka wakati huu wa sasa, umekuja kwa ajili ya sauti ya Mungu ambayo inasema umekuja kuumba jambo jipya.
Amina.
Endelea.
Inaendelea ikisema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Biblia ibola mbu musangale kwa sababu ya siria Nyasaye yenye olonga. Ibola mbu musangale kwa sababu ya siria Nyasaye yenye olonga mudala muno khulwa inyanga ya lero. Bwana asifiwe.
Amen.
Omanyire Nyasaye newe nende esie. Mungu ni wewe na wewe ndiye Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haro siria se wicha okhola mudala muno lero, esyo nisyo se Nyasaye yenye olonga. Nobola mbu likhuwa liyakha lyekhole mudala muno, Nyasaye aba aborere. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninobola mbu lirekhola, basi Nyasaye aba akhayire, khulwokhubera ewe newe munwa kwa Nyasaye. Haro ibola mbu musangale kwa sababu ye siria sia Nyasaye yecha olonga mudala muno khulwa inyanga ya lero. Endelea.
Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu.
Ehe. Ndio.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
Bwana asifiwe.
Amina.
Andiko linasema ya kwamba dalili ya kwanza inayoonyesha kuwa Mungu anataka kuumba jambo jipya, sauti ya kulia haitasikika katika boma hili, wala sauti ya kuomboleza. Bwana asifiwe. Mudala muno amarro kabere mangi. No haba khubendera rano ura amarro kabere mudala muno mangi. No bere munyumba muno no chaka malamo ngesi obere mwo wamberi mburire marro kabere mudala muno amarro mangi. Bwana asifiwe. Lakini harano erihora na sali bolanga mbwe eyi sauti eyo khurre khandi simwicha khuiwurakho mudala muno.
Amina.
Bwana asifiwe. Sakira khuborera mbu wichirano rero khulwo khulonga sindu siyaha. Wichirano rero khulwo khulonga sindu siyaha. Eyi sauti khandi siwicha iwura mudala muno. Wala sikhunabakho nende mundu ulia oombolezya. Maana yake mafwa, amafwa kagafula, amafwa kareleweka. Ebene bindu byenya bibwe mudala muno. Ni kwa sababu ewe wichire nende Nyasaye mukhongorero mudala muno.
Amina.
Wichire khufunga bindu byosi nende khubyemia. Bwana asifiwe. Endelea na maandiko matakatifu.
Inaendelea ikisema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Hey. Ndio. Bwana asifiwe.
Amina.
Babola mbu khandi siyecho bakho omwana ulia owichola mbona omwana mudoro Ama uria mzee orecha otimize chinyanga cheye. Abandu becha khumenya mpaka bekure miaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Nia ya Nyasaye yali mbo khumenye mpaka khwikure miaka. Lakini omusuku shetani yechanga namala narwibakho miaka kiefwe. Nikimala nikibwao. Bwana asifiwe.
Amina.
Shetani yecha arwiba miaka kiefwe kibwao. Sikha sindi khukosera Nyasaye yosi akasirika abwao miaka abwao nende miaka kiefwe nende hasira yaye. Haro khwenya khube bandu baria abechocha mubuchane bwa Nyasaye ili Nyasaye aruberese miaka kiria ke arupangira khusialo khuno. Bwana asifiwe.
Amina.
Nyasaye abola mbu mundu anamenya miaka 70. Nibiri mbu yekasire muno yosi at least 80. Zaidi yao harana achaka omenyera bonus. Bwana asifiwe. Haro nibiri mbu mundu anyala khubula khusialo khuno norosia miaka ekyo, manya mbu khwenda siriwo sindu sibi esi khukendere mubulamu. Ninibiri mbu okaribia miaka ekyo, nga mburiranga owa regional nabola mbwe adong'ishe 8. Ari 62 adong'ishe 8. Ndola hara akaribia miaka ekyo. Niwesi ndakha okaribie miaka ekyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Ekyo ni miaka kena Nyasaye yenya mwanadamu abe nakyo. Omenye at least, yani nikiri mididi kibe 70. Nikiekasire muno 80 nibisuga imberi. Bwana asifiwe. Harano mpaka rikhwa riya hari elonge mudala muno. Erikhwa riya hari ekhwanie mudala muno. Yewe wichire inyanga rero rere mabadiliko mudala muno. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea na maandiko.
Inamalizia ikisema, wala hatakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Ndio. Bwana asifiwe. Nibiri mbwe ariwo mundu uria wechimbi. Babola mbwe yecha khufwa nende miaka 100. Lakini auma uria mwana owichofa narosia miaka 100. Bwana asifiwe. Nikhulomaloma miaka 100 maana yake khulio minanga mbe miaka mingi. Bwana asifiwe. Esyo ni sindu sya maandiko kali khuminanga emiaka mingi. At least mundu yecha khufwa miaka kyaye nikisugirekho. Sikhwicha khwichangano kwa sababu ya mateso. Sikhwicha khwichangano kwa sababu ya manyanyaso. Sikhwicha khwichangano kwa sababu ya khuririra sindu silala chinyanga chiosi. Lazima khwichano kwa sababu ya makhuwa kandi tofauti. Bwana asifiwe. Harano rero ndaha olonge sindu siyaha mudala muno. Sakira khuborere mbo injili ya rero ni kuumba jambo jipya katika boma hili. Kuumba jambo jipya katika boma hili. Umekuja hapa kwa ajili ya kuumba jambo jipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Umekuja hapa kwa ajili ya kuumba jambo jipya, ewe kuhani. Umekuja hapa kwa ajili ya kuumba jambo jipya, enyi wazee mliokaa. Mmekuja hapa kwa ajili ya kuumba jambo jipya, enyi wamama waliokaa hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Muwe tayari kwa ajili ya kuumba jambo jipya. Khusina ndio bolanga mune wichirano ili okuhani eri khuwariyaha. Esi byakarani mbole ndio nisi. Yeremia 51:20. Esio ni esi byakaranga nimbola mbu wichirano kwa sababu yokuhani eri khuwariyaha. Sakira khubole mbu njichasa khuba mwimbikire lero. Nimala ninjikhalasi nikhukhalasiria esirurerano emioyo kia bandu nikisidunduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Yeremia 51:20 inasemaje?
Inasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, asema Bwana. Yewe owichirano inyanga ya rerewe. Yewe newe irungu ya Nyasaye. Bwana asifiwe. Yewe owichirano inyanga ya rerewe. Newe silaha sya Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amina.
Harora para mu Nyasaye yecha khwicha mungira yindi ya ajabu khwicha khola makhuwa mudala muno. Abula yecha obirira mwewe owichirano rero. Khulokhubera newe silaha syaye khandi newe irungu yaye.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwelolangakho murio. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwelolangakho mukhali ngeye ndio. Kose mwelolanga sa dhaifu muma maana mwajonga. Babola mbwe roho jomo dere da.
Jomodier.
Muranga khori khuwele da. Endelele mwelolanga. Kose mwelolanga nga bandu bamana. Mwelolanga ngebyombo biri binyala khola makhuwa makhongo.
Kuri abamana.
Harano rero ewe newe irungu eichorera mabadiliko mudala muno. Rero ewe newe silaha esichorera mabadiliko mudala muno.
Amina.
Endelea kusoma.
Inaendelea ikisema, kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mataifa ambayo yanainuka kinyume na boma hili, lakini Mungu anasema kupitia wewe atavunja-vunja hayo mataifa. Bwana asifiwe.
Na.
Kuna falme za giza ambazo zinainuka kinyume na boma hili, lakini anasema kupitia wewe atavunja-vunja hizo falme,
Amina.
Yes.
kwa sababu wewe ndiye rungu la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Endelea na maandiko.
Na kwa wewe nitamvunja-vunja farasi na yeye ampandaye.
Bwana asifiwe. Na kwa wewe nitalivunja-vunja farasi na yule apandaye hiyo farasi. Bwana asifiwe. Farasi ni vile vilaha ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya maangamizi. Nolola msafara kwe chifarasi kusingire kuchiabundu. Manyambo esi nabe yosi nesindu silai. Ndaberenge mu town nendalakho chifarasi chinyanga cha maandamano.
Oyikhalekho adire siboko silangwa mbu achwadi. Ifarasi ila ikhuzungukanga sa nakhunala sa nikhuzunguka sa. Nakhunala sa nolula mutauni omwo. Khandi sonyala ocha khwandamanakho. Bwana asifiwe. Silanga mbu ifarasi ili abundu. Manya mbu makhuwa kakhabiya. Kharo maadui bano bekhonyeranga chifarasi nende mitoka kia maye ili khwicha khwangamisya madala. Bekhonyeranga ifarasi bara ifarasi ni silala mubisolo biria birukhanga spidi. Hare no sipanganga kalakala na yamara opanga spidi. Khulwo khubera yekhonyera syombo siche spidi. Lakini bakhubolera mbu khulwo khubera ewe newe irungu ya Nyasaye. Basi wicha khwirukha chimbiro khira ifarasi eyo. Ni wicha ofunakafunaka ifarasi eyo nende oininire. Bwana asifiwe. Wicha ofunakafunaka mitoka kia maye ekyo nende abakininire. Bwana asifiwe. Ichulisia mitoka kia Farao nende chifarasi cha Farao nga chiatupwa mubahari ya Shamu inyanga iria. Ekyo niyo milimo kia Nyasaye yenya okhola ano khulwe inyanga ya lero. Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea na maandiko.
Na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Bwana asifiwe. Na kwa wewe atalivunja-vunja gari la vita na yule anayechukuliwa ndani yake. Endelea.
Na kwa wewe nitawavunja-vunja mwanamume na mwanamke. Na kwa wewe nitawavunja-vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe nitawavunja-vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kuna watu ambao wanafanya vikao, na hivi vikao ni vikao vilivyo kinyume na maisha yako. Hivi vikao ni vikao vilivyo kinyume na boma hili. Wanaita wazee na vijana, wamama na watoto. Watu wanajipanga kinyume na maboma za watu. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kuangamiza maboma. Mungu anasema kupitia wewe atavunja-vunja huyo mzee, atavunja-vunja huyo kijana, atavunja-vunja huyo mama, atavunja-vunja huyo mtoto aliyejipanga kinyume na boma hili.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu wewe ndiwe rungu la Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Ewe uliye rungu la Mungu, amini ya kuwa siku hii ya leo wewe ndio umekuja kuleta mabadiliko katika boma hili. Sasa tumia ule uwezo ambao Mungu amekupa ili uweze kuleta mabadiliko katika boma hili, ili uweze kuwa rungu la Bwana katika boma hili. Bwana asifiwe. Hili boma litakapopata pumziko, sifa na utukufu zote zitamrudia Mungu. Na hata wewe ambaye Mungu alitumia kama chombo, utakuwa ni mtu ambaye utapata sifa na heshima, kwa sababu wewe ndiye silaha ya Mungu na wewe ndiye chombo cha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hesabu 14:28, kitabu cha mwisho, nipate kukaa chini. Hesabu 14:28, kitabu cha mwisho, nipate kukaa chini.
Hesabu 14:28 Hesabu
Nimemaliza tu. 14:28. Malizia. Ni mstari mmoja tu peke yake.
inasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana.
Hey. Ndio. Ndio.
Hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Asante sana, kaa chini. Bwana asifiwe. Maandiko inasema waambieni kama niishivyo, asema Bwana, kama vile mtakavyonena masikioni mwa Mungu, ndivyo Mungu atakavyotenda. Bwana asifiwe. Harawerere horero. Nisina se wichole malema kwa ajili ya dala lino. Bwana asifiwe. Nisina sila se wichole malema kwa ajili ya dala lino. Na sasa walamba sila se wichole nde muna kwao. Yeso nisho sya wichohola, kye yechohola. No bola muri dala no ranyolo buonia. Basi siri nanyolo buonia. No bola muri dala no ranyolo buonia. Basi richonyolo buonia, kwa sababu kile utakacho kinena na kinywa chako, hicho ndicho Mungu atakachotenda. Ukijiona ya kuwa wewe ni dhaifu, basi Mungu ni mdhaifu. Bwana asifiwe. Ukijiona ya kuwa una nguvu, basi Mungu ana nguvu. Sasa Mungu anategemea maneno yatakayotoka katika kinywa chako. Na ndio sababu unaambiwa uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yao. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, aliyesikia na Mungu amubariki. Na kila.